Na mwanamichezo, karibu sana kwenye chaneli yako hii ya YouTube kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Majina yangu ni yale yale, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa kukuletea yale ya kisoka ambayo yamejiri ndani ya viwanja mbalimbali vya kimichezo ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Taarifa rasmi tulizonazo siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezaji kiungo wa Azam FC, nikimzungumzia Feisal Salum Fei Toto, kuhusiana na mustakabali wa usajili wake, huku vuta ni kuvute kati ya miamba ya mitaa ya Kariakoo, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga, wakiwa kwenye harakati za kutaka saini ya kiungo huyo, mchezaji kutoka katika klabu ya matajiri wa Chamazi, nikizungumzia Azam FC. Lakini taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwa kile ambacho kinakwenda kutokea sasa kwa mchezaji huyu Feisal Salum Fei Toto. Ungana nami nikukumbushe, tusahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa yule ambaye ndo mara yake ya kwanza anaungana nami na anasikia au kupata taarifa hizi kutokea hapa kwenye YouTube channel. Taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwamba soko la usajili nchini limezidi kupamba moto baada ya kubainika kuwa kiungo mchezeshaji wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto hatakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza mechi ya kirafiki kesho mjini Kigali, Rwanda. Nyota huyo anatarajiwa kushuhudia mchezo huo akiwa jukwaani kama mchezaji tu, hatua inayothibitisha kwa kiasi kikubwa kuwa yuko njiani kukamilisha mpango wake wa kuondoka ndani ya matajiri wa Azam FC kule Chamazi. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa Fei Toto tayari amefikia makubaliano binafsi na klabu yake ya zamani ya Yanga Africans, huku mazungumzo rasmi kati ya uongozi wa Azam FC na Yanga Sports Club yakiendelea ili kukamilisha taratibu za uhamisho huo. Lakini hata hivyo, Yanga hawako peke yao kwenye vita hiyo, kwani klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba nayo inatajwa kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha inapindua meza na kunasa saini ya kiungo huyo fundi kutoka Chamazi Complex. Tarehe 13 Agasti mwaka 2026 inatajwa kuwa siku ya msingi na ya maamuzi makubwa kuhusu mustakabali wa Feisal Salum Fei Toto, mchezaji wa Azam, kwani kikosi cha Azam FC kinatarajiwa kuwa kimesharejea nchini Tanzania kutoka kule nchini Rwanda. Mashabiki wa soka nchini kwa sasa wanasubiri kwa hamu kuona kama kiungo huyo atarejea mitaa ya Twiga na Jangwani au atafanya maamuzi ya kustaajabisha kwa kutua katika viunga vya Msimbazi, nikimaanisha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Je, unatamani kumuona Fei Toto akirejea Yanga Sports Club au akitua mitaa ya Msimbazi ama Jangwani? Dondosha maoni yako kwenye sehemu ya comment nami nitaweza kupita nayo mwanamichezo wangu. Nikushukuru sana, lakini hayo ni moja kati ya yale ya kimichezo ambayo yanaendelea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, huku vuta ni kuvute ya kiungo mchezaji wa Azam Feisal Salum Fei Toto, miamba ya soka ya mitaa ya Kariakoo, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga wakiwa kwenye hatihati na harakati kubwa za kutaka saini ya mchezaji huu. Mimi sifahamu kati ya Simba pamoja na Yanga ni nani ataweza kuondoka na saini ya mchezaji huyo, huku ikitazamiwa kwamba ni nyota ambaye anafanya vizuri kwenye michuano ya ndani pamoja na michuano ya nje ya nchi. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.